Kwa jina naitwa Yusuf James Kasimbazi.
Shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba mnyama.
Matokeo ambayo jana mmeyapata, kwako wewe umeyapokeaje? Je, unadhani Simba ilistahili kupata yale matokeo kwa namna ambavyo mpira umecheza?
Kwa matokeo ya jana, kwa kweli kwa kila shabiki wa Simba ameumia, kwa sababu Simba kutokana na maandalizi waliofanya na usajili wa uongozi waliofanya, kwa kweli kwa matokeo yale hakuna shabiki ambaye anaweza kufurahia matokeo yake. Lakini ndio mpira ndani ya dakika 90 kwamba wachezaji walisikiliza maelekezo ya mwalimu wakayafanyia kazi, lakini matokeo hayakuwa jinsi ambavyo anavyotarajia mwalimu ama wachezaji ama mashabiki, kwa sababu shabiki siku zote huwa anataka kitu kizuri. Hakuna shabiki anataka kitu kibaya. Umeona, kila shabiki anataka ushindi. Ushindi ndio unampa shabiki pesha ya kufanya vizuri na kushangilia na kujiona kwamba kweli nashabikia timu ambayo inanipa amani ndani ya moyo wangu.
Nirejee swali langu ambalo nilitaka kuuliza hapo awali, namna ambavyo Simba imekuwa ikihangaika kupata matokeo nje ya viwanja vya Dar es Salaam.
Simba kwa sasa kwa kweli tunapata tabu sana kwenye masuala ya viwanja vya mikoani. Kwa mfano tumecheza na Singida United Big Star, tumepata matokeo kwa shida sana. Tumecheza na jana na Mbeya City mchezo wetu wa 13, tumepata matokeo kwa shida sana. Kwa kweli walimu hilo wanaliona, viongozi wanaliona na anajaribu sana kulifanyia ufumbuzi. Umeona, katika dirisha dogo viongozi watalifanyia kazi, tutafanya usajili mzuri na tutakaa kwenye nafasi yetu.
Wewe unadhani tatizo ni nini?
Tatizo nafikiri ni mfumo tu wa mwalimu haujaendana na wachezaji, kwa sababu wapo wachezaji wengi ambao ni wazuri wako pale na wana viwango vizuri. Sio kwamba hawastahili kuchezea Simba, kwa sababu mchezaji anayesajiliwa Simba anao uwezo wa kuchezea Simba na wamemwangalia mpaka amesajiliwa pale. Kwamba kuna watu wanazungumza kwamba hakuna wachezaji wa kusajiliwa pale Simba au wa kuchezea Simba, hilo kwa kweli mimi bado sijaelewa kama shabiki. Kila mchezaji aliyesajiliwa Simba anao uwezo wa kuchezea klabu ya Simba, isipokuwa kwamba hawaendani na mfumo wa mwalimu. Umeona kwamba mwalimu anapa maelekezo haya, lakini uwanjani inatokea maelekezo sio ya mwalimu.
Sawa, kwa namna ambavyo umekuwa ukitazama na umefuatilia Simba, unapoambiwa uzungumze chochote kuhusiana na uwezo wa Kibu Denis, unazungumziaje?
Kibu Denis ana uwezo mkubwa sana, ni striker mzuri na kiungo mzuri. Ana uwezo mkubwa sana kimpira, ila ana pressure ya kusikiliza mashabiki kwamba wanataka nini kwake. Kwa hiyo amekuwa na pressure kubwa sana. Kwa hata anapopata mipira mingi amekuwa akiharibu. Lengo na nia ni kufanya vizuri. Umeona, anapopata nafasi baada ya kutoa nafasi kwa wenzake anataka atengeneze yeye kwamba apunguze pressure kwa mashabiki. Ile bado haileti tija kwa upande wake. Anatakiwa atulie, asikize mwalimu anataka nini, atafanya vizuri. Atafanya vizuri. Sababu ni mchezaji ambaye anajituma na anafanya vizuri.
Unaiona Simba ikirejea katika msimamo wa ligi juu pale?
Yeah. Simba mimi naiona kwenye kurejea kwenye nafasi ya ligi, kushika nafasi namba 1, Simba uwezo huo upo kama endapo walimu watakaa na benchi la ufundi litakaa litafanyia marekebisho ya baadhi ya vikosi kwenye dirisha dogo, Simba naiona inafanya vizuri, iwe kimataifa iwe kwenye ligi, kwa sababu sijaona pengo kubwa mimi pale.
Pengo kubwa, lakini mtani wenu ana mechi takriban mbili za vipolo, ukiangalia una jumla mechi 12, lakini amekupita bado alama. Huoni kama hii inanyong'onyesha katika safari ama ya kuchukua ubingwa?
Huwezi kumnyong'onyesha mpinzani endapo kama hujapigana na mpinzani wake ambaye anakutana naye.
Kwa nini?
Kama akifungwa,
Ukiwa na maana gani?
kwa maana kwamba yeye bado hajacheza mechi zake, hizo ni mechi za viporo. Kiporo siku zote huwa kinaweza kikachacha ukashindwa kukila. Kwa hiyo yote inatokea. Kwa hiyo Simba bado nafasi anayo, tena nafasi kubwa sana kumpita mpinzani pointi 7. Hapana. Kwa mfano Uingereza, twende Uingereza. Man City alipitwa na Liverpool pointi 14. Mwisho wa siku akachukua ubingwa nani? Sio Man City. Kwa hiyo yote inawezekana.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwenye mpira kaka.
Lakini watani zako unawaona moto wao?
Ule ni moto tu kwamba hata Simba mwaka juzi walikuwa wazuri ndani ya misimu minne. Umeelewa? Kwa hiyo Simba nao wakiangalia wanachokifanya wapinzani kwamba wanashinda kila mechi ni moja ya kujipanga, kwa sababu kwanza wenzetu sawa, ndani ya miaka mitatu kikosi ni kile kile. Sana sana walichofanya pale marekebisho ni wachezaji wawili tu ama watatu nilichoona mimi wameongezea, lakini kikosi kinachoanza pale ni kikosi kile kile, Djigui Diarra, Fiston Mayele, Khalid Aucho ni wale wale, wameongezea ni watu wawili ambao wanaoingia first 11 ni Aziz Ki na Bernard Morrison, lakini kikosi chao ni kile kile, hakuna marekebisho makubwa sana, maingizo makubwa sana ambao wanaingia first 11 ni wachezaji wawili wanaingia first 11, wachezaji wote ambao ni wale wale kikosi cha mwaka jana ndio kikosi kile kinachoanza mwaka huu.
Kina nani?
Umeelewa? Kwa hiyo Simba wataangalia kwamba tumekosea wapi, tulifanya usajili huu, tumekosea wapi, inatakiwa tujipange, wamsikize mwalimu. Bado tunaamini mwalimu ni mzuri tu, labda kutokana na uwepo wa Matola kwenye benchi la ufundi, umeelewa?
Ameshaondoka.
Matola nafikiri ameenda katika kuongeza kozi kwa sababu ni mwalimu ambaye anatamani kufundisha mpira wa nchi, kwamba amekwenda kuongeza kozi. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kimchezo na imani Simba itarudi kwenye ubora wake na tutashinda mchezo ujao.
Unapoambiwa uwe kwa uzani, unazozani labda siri haswa ya Yanga kuwa na unbeaten zile zote labda ni ipi? Timu zimeshindwa kuifunga Yanga, Yanga wamekuwa na kiwango bora zaidi.
Nafikiri ni matokeo ndani ya dakika 90 kwamba nani yuko kwenye ubora wake na kwa sasa anafanya nini, kwamba wenzetu wamejipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kwamba wana uwezo wa kufanya chochote na kupata matokeo, kwa sababu sasa hivi Yanga wanacheza mpira hawana pressure yoyote, umeelewa? Kwanza wamemtoa Mwarabu kwao, umeona, wakiwa na imani kwamba tunaweza. Kwa hata kwenye ligi wanafanya kitu ambacho wana imani wanaweza, umeelewa? Lakini sisi Simba tuna uwezo wa kufanya chochote, lakini bado kuna mapungufu yako pale. Kwa mfano kama ameumia Clatous Chota Chama, tulipata matokeo kwa shida sana, kwamba tunasema Simba bila Chama. Hapana, Simba alikuwepo kwenye mechi na Azam na tukafungwa.
Na kweli inawezekana Simba bila Chama inawezekana.
Ila haliwezekani kwenye mpira. Kama shabiki ukiamini hilo huwezi kuendelea. Kwamba mchezaji mmoja kwamba asipokuwekwa kwenye klabu ndio kwamba timu kutokufanya vizuri, haiwezekani. Wapo nimesema hivi, narudia tena kauli yangu kwamba hivi kila aliyesajiliwa Simba anao uwezo wa kucheza kama atasikiza maelekezo ya mwalimu, isipokuwa kuna matatizo madogo madogo tu ya kupata matokeo nje ya uwanja. Hivyo vitu vipo kwenye mpira.
Sasa tumalize, lakini kabla tujamaliza mimi nahitaji nikuulize swala moja.
Ndio.
Namna ambavyo ushindani umekuwepo katika kuhangaikia kile kiatu cha ufungaji bora. Mayele amekuwa akifunga hat-trick, lakini John Raphael Bocco, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania ambao nao pia wamekuwa wakifanya vizuri.
Ndio. Kwenye swala la ufungaji bora hususan kwamba Fiston Mayele hata mwaka jana alifanya vizuri, lakini mwisho wa siku akaja kuanguka. Rafael John Bocco mechi moja amempiga hat-trick na goli 3. Tukija na Moses Phiri, striker Simba Sports amefanya vizuri, ana goli 7 sasa hivi, tofauti ya goli 1. Umeelewa? Kwa hiyo ligi bado tuna mechi nyingi za mzunguko wa pili, bado hatujauanza mzunguko huu wenyewe wa kwanza, bado hatujamaliza game. Siwezi kumtabiria mfungaji bora. Kuna Laurent Lusajo, kuna yule wa Mbeya City, wote wana magoli ambayo yanafanana. Kwa hiyo bado sana kusema kwamba fulani atachukua kiatu, bado. Mpaka kuna mechi labda 3 4 kusema kwamba fulani amempita goli 10 au 15, naweza nikasema sawa. Kwa mfano kama Uingereza, Eric Haaland ana goli zaidi ya 18, anayemfuatia ana goli 6. Unaweza kusema kwamba tayari ushamtabiria mfungaji bora ni nani?
Bado
kwa ligi ya Tanzania bado ni mapema mno kumtabiria mfungaji bora.
Mechi inayofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania, ushirika pale Moshi.
Ndio.
Ugumu wa mechi unauona wapi?
Ugumu wa mechi ni ndani ya uwanja. Kwamba mkisikiza maelekezo ya mwalimu kile anachokitaka mnaweza mkafanya vizuri, lakini kama mtaendana na maelekezo ya mwalimu na nyinyi mkatumia ya kwenu, mechi lazima iwe ngumu, kwa sababu Simba kile anapocheza viwanja vya mikoani huwa Simba inakamiwa sana. Angalia Simba inakamiwa sana kwenye mechi za ugenini.
Simba inafanyaje? Kwa nini?
Angalia mechi ya Singida. Singida icheza na Simba. Angalia sio mpira wao, cheza na Yanga Taifa. Umeelewa? Sio mpira wao. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua kwamba ni uwezo wa Yanga huko juu, uwezo wa Simba huko chini, au timu inapata matokeo kutokana na pressure ya wachezaji. Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ni masuala ya benchi la ufundi.
Asante sana.
Wa Simba.
Asante.
Nashukuru.
Haya.